Na tukiangazia kampeni za Azimio One Kenya, kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa amewataka wafuasi wake kukaa macho na ange kufuatilia hesabu ya kura hatua kwa hatua baada ya uchaguzi ujao ili kuzuia wizi wa kura. Raila na mrengo wa Azimio wamesema kuwa wapinzani wao wa mrengo wa Kenya Kwanza wana njama ya kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kusisitiza kwamba ni sharti sajili halisi ya kitabu itumike kwa pamoja na ile ya kielektroniki, leo amewaamuru wafuasi wake kufuatilia hesabu ya kura bamba kwa bamba baada ya uchaguzi ujao kuhakikisha kuwa hakuna wizi wa kura zake.
Cannot buy the elections. Sisi si waoga, tutaendelea na uchaguzi, lakini tumewambia tume ya uchaguzi wasithubutu, wasithubutu, wasithubutu kujaribu katika kuiba uchaguzi. Haitafanyika Kenya hii.
Tuko na habari kamili. Tunajua mambo gani inaendelea huko ndani. Tuko na watu wetu hapo ndani wanaripoti kila siku. Tuko na habari hata vile wamekula pesa na wakanunua nyumba huko ya beach plot huko Mombasa.
Akirejelea siasa zake za mfumo wa mchezo wa mpira, Odinga alisema kuwa Kenya imedumazwa na ufisadi, hali ambayo anasema atarekebisha pindi akichaguliwa kuwa rais.
Kenya inacheza katika Super League kwa ufisadi. Eh? Sawa sawa. Lakini kwa upande wa maendeleo Kenya iko namba 100 na kitu. Kenya inacheza katika third division. Nataka Kenya iwe katika Super League kwa upande wa maendeleo.
Lakini utajiri wa mtu binafsi hauwezi kutosha hata kijiji ya kwao. Hiyo utajiri ni wake na familia yake, kweli au si kweli? Kwa hivyo wale viongozi tunatafuta ni wale watachunga mali ya umma.
Ziara ya Odinga Kirinyaga ilikuwa ya kwanza akiandamana na Martha Karua, mzaliwa wa kaunti hii, tangu wamteue kuwa mgombea mwenza wake. Raila alitoa ahadi ya kuimarisha mapato kwa wakulima pamoja na sera nyinginezo za manifesto yake.
Wakulima wa majani chai, wakulima ya kahawa, wakulima ya pareto, wakulima wa avocado, wakulima wa viazi, wakulima wa ndizi, ya yote tutawasaidia sawa sawa, kwa upande wa vifaa vya kilimo, na pili vile vile kwa upande ya mbegu, upande ya mbolea na upande ya soko.
Ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, vilevile Raila alielezea umuhimu wa siku hii kwa demokrasia ya vyama vingi nchini. Raila na Martha walizuru Kagio, Kerugoya, Kianyaga, Kutus na Mwea. Kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga na mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto wameonekana kupishana katika kampeni zao mlimani, huku kila mmoja akivuta upande wake kujizolea kura nyingi zaidi kutoka eneo hili. Raila ameonekana kutafuta uungwaji mkono kwa misingi ya kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo ili kuwafaidi wakulima kutoka eneo la kati. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga.